Watu wako wameinua mikono, vile Mungu anahitaji msaada wako, vile wanavyotaka wakapone. Kuna huyo baba ambaye Mungu amefikia kiwango cha kuchoka, amechoka, amechoka na mateso, amechoka na uonevu, amechoka na kile anachoanzisha akisongi. Kwa jina la Yesu, leo ikiwa ni tarehe ya 14 mwezi huu wa 12, Baba, kwa kile ambacho chochote kinakula watu wako, roho yoyote inayotafuna watu wako, wanakosa amani. Wengine wanaishi na magonjwa ya presha, wengine wanateseka na sukari, wengine wamefikia hata kupooza mwili pande moja. Hiyo roho ya kuwaweka chini ninaikamata kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya kulemeza maisha yetu ninaikamata kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya umaskini naikamata. Roho ya kubana kifua naikamata. Roho ya ulcers naikamata. Roho ya kushika pesa na kupotea, jini la chuma ulete na kukamata. Roho ya kushika maploti za watu, wateja wasipatikane na kukamata. Ewe roho ya kausha na kukamata. Roho ya kushika mimba za wanawake wasizae na kukamata. Nasambaratisha mipango yako, nafuruga akili zako katika ulimwengu wa roho, nafuruga network zako katika ulimwengu wa roho. Mkuu wa anga, naangusha kila falme ambazo zinatawala maisha ya watakatifu, naziangusha na bomoa katika jina la Yesu Kristo. Naomba uponyaji wa hali ya juu. Baba, ponya nyumba zetu, ponya watoto wetu, ponya mabwana zetu. Huyo mama anayelia kwa sababu ya mume wake, ponya hiyo ndoa. Wewe unachukia talaka, unachukia mambo ya kutengana, unachukia mambo ya chuki kati ya ndoa, roho ya chuki, roho ya kutenganishwa katika familia, hiyo roho naikemea kwa jina la Yesu Kristo. Achilia hiyo family, achilia hiyo family katika jina la Yesu. Roho ya chuki, roho ya kurudi nyuma, achilia hiyo family katika jina la Yesu. Na kukamata, ninakukamata, nasambaratisha nguvu zako ewe pepo, na kutuma kuzimu katika jina la Yesu. Nasambaratisha njia zako, nasambaratisha mawazo yako, napofusha macho yako katika jina la Yesu Kristo. Huu asante Mungu wa mbinguni. Inuliwa Jehova na utukuke. Watu wako waponye Bwana, waponye Mungu wa mbinguni, waponye wanaoumia katika maisha yao, wameinua mikono yao. Kuna yule anayehitaji amani, mpe amani. Kuna yule anayehitaji hekima kwa mzigo ambao amebeba wa familia, mpatie hekima, kwamba kila anayemwongelesha akatii na akamsikize. Baba, inua Joseph aliyepakwa mafuta katika familia zetu. Kila mtoto aliye hapa, Mungu akawe kuna Josefu ndani yake, na Yesu kwa uweza wa Roho Mtakatifu katembelee familia zetu saa hii. Tembelea kila familia saa hii. Tembelea yule mzee, Roho wa Mungu, tembelea yule mzee, tembelea yule mama, tembelea yule mtoto na ubadilishe maisha yake. Wa kupona apone, wa kubadilika akabadilike. Aliye na kichwa ngumu, hiyo kichwa ikafanywe kuwa laini na nyororo. Ubongo uliokorogwa na uchawi, huo ubongo ukatakasike na damu ya Yesu. Akili ambazo zimenaswa na uchawi za kutotii katika ndoa, za kutotii katika mashule, za kutotii katika biashara isonge. Hizo fahamu za kichawi ambazo zinafanya kazi na watoto wa Mungu, kuanzia leo tunazifweka kwa jina la Yesu Kristo. Naangusha kila falme, ninabomoa na ninajenga moyo upya. Bwana, tuumbie mioyo mpya, tuumbie maisha mapya, tuumbie biashara upya, ndoa mpya. Yes, hata mapato, hata chakula tukabadilishe diet. Tumekula chakula moja kwa muda mrefu, tubadilishie diet. Yes, Tukitoka mwaka huu tukiingia mwaka mwingine, na dalili zianze kuonekana. Kesho ni tarehe 15, zianze kuonekana. Tubadilishie diet. Oh yes, diet ya kiroho hiyo itakapobadilika, hata hii ingine itabadilika. Wacha damu ya Yesu ikanene mema juu ya kila mmoja, na utofauti ukaonekane katika maisha yako, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Amen.